Imeelezwa takriban asilimia 70 ya Watanzania wanategemea kilimo na ufugaji katika kuendesha maisha yao ya kila siku. Hii inadhihirishwa na idadi kubwa ya mifugo iliyopo hivi sasa hapa nchini.
Kama mnavyoelewa kwamba nchi yetu karibia asilimia 70 ya wananchi wanategemea kilimo na mifugo, ambayo kwa takwimu zilizopo nchi ina kama watu milioni 58. Kwa hiyo asilimia 70 ile ni kama watu milioni 40 na kidogo. Lakini pia hawa watu milioni 40 kwa sababu wanategemea kilimo na mifugo, hiki kilimo na mifugo yenyewe inachangia karibia asilimia 7 ya pato la taifa.
Taarifa ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki alikiwasilisha katika bunge lililopita la bajeti, ameeleza idadi kubwa ya mifugo iliyopo hivi sasa hapa nchini.
Katika mwaka wa 2020-21 idadi ya mifugo hapa nchini inakadiriwa kuongezeka ikilinganishwa na mwaka 2019-2020 ambapo idadi ya ng'ombe imeongezeka kutoka milioni 33.4 hadi milioni 33.9, mbuzi kutoka milioni 21.29 hadi milioni 24.5 na kondoo kutoka milioni 5.65 hadi milioni 8.5.
Ongezeko hilo la idadi ya mifugo hapa nchini hususan ng'ombe imewasukuma watafiti kufanya tafiti mbalimbali juu ya aina bora ya ng'ombe.
Moja ya shughuli ambazo tumefanya kwa kipindi kirefu chini ya utafiti huo kwenye idara ya ng'ombe ni kuboresha uwezo wa ng'ombe kiuzalishaji, technically wanaita breeding, lakini kwa kutumia ng'ombe aina ya Ankole ambaye kiuzalishaji tunaweza kusema ana ubora mkubwa kidogo ukilinganisha na Zebu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo wale ng'ombe tunaozalisha na kusambaza wakawa wanapata soko zaidi na zaidi. Na kwa sababu wale Zebu mara nyingi uzito wao unaishia kwenye akienda sana 300, 350. Lakini hawa macrosses wanaweza kwenda hadi kwenye 450. Sababu Ankole wanasifika hata kimataifa kwamba flavor ya nyama ile ina tofauti kidogo.
Na utafiti wa majani ya kulishia mifugo ili kupunguza changamoto ya upungufu wa malisho kwa wafugaji.
Kwa hiyo sisi kushirikiana na hii taasisi ya kimataifa ya utafiti wa mifugo tuliweza kukusanya sampuli 285 nchi nzima tukishirikiana na kituo chetu cha Taliri Tanga. Lengo ilikuwa ni kujua kwamba haya majani aina ya Brachiaria tunayo aina ngapi, kwamba tuna resource kubwa sana nchi lakini hatuzitambui. Kwa hiyo tulianza kutambua kwenye upande wa malisho kwamba tuna aina ngapi za haya majani, kwa sababu majani yanawezekana yakawa yanatofautiana kwa kuyaona, lakini kwa ndani yana utofauti. Kwa hiyo tulivyokusanya, lengo ilikuwa ni kwamba tujue tuna aina ngapi za hayo majani. Tulipata sampuli 10 ambazo zinafanya vizuri katika nchi nzima, lakini kutoka kituoni kwetu tulipata sampuli 5. Lakini hatukuishia hapo, tukasema twende mbali zaidi. Tulikwenda kwenye level ya kupima DNA ya haya majani. Lengo ni kutaka kujua aina hizi 10 ambazo tumeziona zinafanya vizuri kwenye vituo viwili zinaweza zikaperform vipi kwenye vituo vingine. Lengo letu ni kufika hadi kwenye utoaji, uzalishaji wa mbegu, kwa sababu kuagiza mbegu nchi za wenzetu kilo moja na gharimu karibia 100,000 ni gharama kubwa sana ambayo wafugaji wetu hawawezi kuimudu. Mradi ukija kufikia mwisho, kwanza tutakuwa tumepunguza uhaba mkubwa wa malisho, tutakuwa tumeongeza ile productivity, uwezo wa uzalishaji kwenye nyama pamoja na maziwa.
Ubora wa ng'ombe aina ya Ankole umedhihirishwa na James Manjala ambaye ni mfugaji na mnufaika wa utafiti huo katika kijiji cha Mabuki wilayani Misungwi mkoani Mwanza.
Huu mfumo tumeanza mwaka 2017, tulikuwa na ng'ombe 100, lakini mpaka sasa hivi tuna ng'ombe kama 150. Wafugaji ningependa kushauri labda watumie huu mfumo wa kuzalisha kutumia madume ya Ankole na ng'ombe wetu wa kienyeji, kwa sababu kuna faida ambazo zinapatikana kutokana na ng'ombe jinsi ulivyomtunza, umemlisha vizuri. Ng'ombe wa miaka 2 unaweza kupata kuanzia 700,000 hadi 500,000. Yaani bei ya kuanzia ni 700,000, mwisho ni 500,000. Yenyewe tulipata faida tofauti na ng'ombe wale wa kwetu wa kienyeji. Maana ng'ombe wetu wa kienyeji tulikuwa tunakamua mwanzoni kama Wengine unaweza kamua ng'ombe mmoja unakamua robo lita, lakini kwa sasa hivi ng'ombe mmoja, ng'ombe kama amechunga vizuri, amekula vizuri, unaweza ukapata hata lita 1.5, lita 2 kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna tofauti. Kwa hiyo kunakuwa kuna kitu kimeongezeka.
Faida inayotokana na utafiti huo kumeisukuma Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kutoa mafunzo ya vitendo kwa waandishi wa habari kanda ya Ziwa ili kuwaongezea uwezo wa kuripoti habari za kitafiti wa kisayansi.
Visit yetu au field visit ilikuwa kuhusu kuwafundisha waandishi wa habari pamoja na watafiti namna ya kuandika taarifa za science na kuzipeleka kwenye jamii. Tumekuwa na mafunzo ya siku mbili, lakini haya mafunzo ya siku mbili yamefuatiwa na kutembelea vituo mbalimbali vya utafiti, kujifunza kinachofanyika katika taasisi za utafiti, tafiti mbalimbali zinazofanyika katika taasisi hizo, ili kuona fursa zilizoko na kuzisambaza katika jamii. Serikali imewekeza kule kwenye taasisi za utafiti. Tumeona katika taasisi tulizoenda, tumeona kwamba kuna teknolojia za ng'ombe wa kisasa wanaotoa nyama nyingi, lakini wanakuwa wakubwa kwa muda mfupi, na tumejifunza kwa yule mfugaji namna gani anavyoelezea jinsi alivyobadilisha maisha yake kupitia na hiyo teknolojia iliyotoka kwenye taasisi ya utafiti. Kama tulivyopata maelezo kutoka kwenye hizo taasisi kwamba bado zile jitihada za kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja bado hazijafanikiwa, lakini kwa nyie, kwa kutumia waandishi wa habari sasa mnaweza mkasambaza zile teknolojia wananchi wengi wasikie, ili waweze kufikia kuzichukua, waweze kuzitumia, waweze kubadilisha maisha yao.
Mwandaaji wa makala hii ni Oscar Mihayo na msomaji ni Idi Mumba. Endelea kufuatilia Global TV.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.